Hizo hela kama alizichukulia mkononi zitatokea mahali popote ambapo pako wazi. Kwa sababu sasa hivi uchumi unaenda vizuri sana, na bahati nzuri tuna pesa nyingi tunazo. Mimi nachukia wezi, na kwa kweli wezi watakoma tu. Awe mwizi wa Tanzania, awe mwizi wa Ulaya, awe anatoka West, East, South, mwizi ni mwizi tu, lazima waule wachuya. Kwa hiyo tutaendelea kubana mianya yote ambayo wenzetu wamekuwa wakiitumia na kulifanya taifa hili kuwa taifa la usindikizaji na kuwa taifa la maskini. Nimeeleza mengi ndugu zangu kwa jinsi tunavyodhulumiwa, saa nyingine kwa kutumia baadhi ya watendaji wetu wachache ambao sio waaminifu walioko ndani ya serikali, kwa kusaini mikataba ya ajabu ambayo hata mababu zetu waliokufa miaka 500 iliyopita wasingeweza kusaini mikataba ya namna hiyo. Hakuna cha mtu aliye maarufu, hakuna mwanasiasa, hakuna askari, hakuna waziri au mtoto wa fulani ambaye akijihusisha aachwe. Hata angekuwa mke wangu Janet hapa akijihusisha, we shika tu peleke, kwa sababu madhara ya madawa ya kulevya kwa taifa letu sasa hivi yamefikia mahali pabaya. Haiwezekani watu wanakuwa wanauza kama njugu. Ninapowaeleza uchumi wetu ni mzuri, ni mzuri kweli. Kuwa uchumi mzuri haina maana ya kuwa na mahela umeyajaza chumbani. Uchumi ni pamoja na kuwa hela ngumu kuipata. Kizuri hakipatikani ovyo ovyo, ni lazima utoe jasho. Kuanzia leo. Wapo watumishi ambao wamebadilisha umri wao wa kuishi, wamebadilisha miaka yao. Unakuta ni mzee kabisa, lakini yeye hati hasitaafu. Huyo naye hana utofauti sana na hewa, kwa sababu ameshamaliza muda wake, hataki kutoka kazini, awaachie wengine nao waje wafanye kazi. Anaendelea kukaa pale kubadilisha miaka. Mimi hapa nilipo nilikuwa nimebakiza miaka miwili tu kustaafu, lakini hebu kaangalieni kwenye maofisi yenu, wako watu ambao ni wazee kuliko mimi bado wanafanya kazi, tena ndio wanasema ndio wakati umefika. Hao nao dawa yao tunaichunguza. Ripoti litakapokuja ya yale magari ya ovyo yale ambayo ni ya wizi, na mimi nafahamu mpaka hata mletaji nafahamu na alichokuwa nataka kufanya, I have all the information, ila nataka mzilete ninyi information ili nijue kama tunaenda direction moja au wengine wana direction nyingine. Yale magari yaliyokaa miaka 10 mle ndani, wakati sheria inasema gari likishakaa siku 21 linaweza likapigwa mnada, na ninyi huwa mnakaa mnada mnautengeneza ili kusudi magari hayo myanunue ninyi kwa watu wenu mnaowajua. Nataka iishi. Nataka magari yaliyokaa muda mrefu myatoe, mya expose, yajulikane, hata kama ni kuwagawia wafanyakazi bure, badala ya kukaa. Lakini fedha za road fund wewe unazikumbuka?
Hapana Mheshimiwa Rais, hela za Road Fund labda aje mweka hazina, kwa sababu ndiyo mimi ni mkurugenzi, lakini mimi na idara nyingi sana Mheshimiwa Rais, siwezi nikaweka kila kitu kichwani.
Wewe si ni mkurugenzi? Huwezi ukanijibu hivyo mimi, umenielewa?
Ndiyo Mheshimiwa Rais,
Nataka uniambie fedha za road fund ni kiasi gani?
Sizikumbuki kiasi gani, lakini zililetwa. Naogopa kusema uongo.
Nasema uongo nkoi? Kwa hiyo nataka kuwaeleza tuko vizuri, na ndio maana hata hii treni sasa hivi tumeanza kuijenga ya umeme, sio ya kuendeshwa na diesel. Tunatengeneza ya umeme na tumeanza kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa fedha za ndani za Watanzania trilioni 7. Hata kama itachukua miaka 10, nataka niwaambie Mwanza itafika, na spidi yake ni zaidi ya kilomita 160 kwa saa. Kwa hiyo kuigesha twaye na ulisatora ulisatolera ule Morogoro. Tunataka Tanzania mpya, hilo ndio lengo langu, na ndio maana hata nilipofika hapa sikusema CCM oye, kwa sababu yapo yaliyokuwemo CCM yalikuwa majizi sana kuliko hata ya Chadema. Ndani ya utawala wangu kama rais, hakuna mwenye mimba atakayerudi shuleni. Narudia, hakuna mtu mwenye mtoto katika elimu ile ya darasa la kwanza mpaka sekondari atakayerudi shuleni. Amechagua maisha hayo ya mtoto, akalee vizuri mtoto. Lakini hata kama amepata mimba kwa bahati mbaya, yako mambo mengi ya kufanya ambayo yanaruhusu watu waliojifungua. Anaweza akaenda VETA, anaweza akajifunza kushona cherehani, anaweza akaenda kukopa akaanza kilimo cha kisasa, anaweza akafanya shughuli nyingine. Lakini ukishazaa, waranti ya kwenda shule za sekondari au msingi ni marufuku. Labda ukazalie chuo kikuu. Chuo kikuu anaruhusiwa uwe mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, nini, we zaa tu. Lakini sekondari, darasa la kwanza mpaka sekondari, tunapeleka watu walio na watoto, tunapoteza maadili yetu. Watazaa mno. Itafika baada ya miaka kadhaa mtajikuta darasa la kwanza wote wana watoto wanawahi kwenda kunyonyesha, kwa sababu mchezo huo ni mzuri na kila mmoja angependa ufanye. Halafu panatokea watetezi wa mchezo wa ovyo wa kulipeleka taifa mahali pabaya. Narudia, katika kipindi changu kama rais, ukishapata mimba ni kwa heri. Lakini nitoe wito kwa vyombo vya dola, kwa sababu watakuja wengine watasema, je, wanaowapa mimba sasa wanataka mimi niyabadilishe maumbile? Wanaowapa mimba kama ni mwanafunzi au mtu wa nje, sheria ipo na kuna miaka 30 na wasubiri. Kama ni mwanafunzi, huyu atakwenda kulea mtoto wake, huyu atakwenda kutumikia miaka 30, na mashamba tumeyafungia mengi. Zile nguvu alizozitumia kuzaa mtoto akazitumie kulima. Akitoka kule baada ya miaka 30, sisi tumepata mpunga wetu na yeye nguvu zimeshapungua, inawezekana atabaki na huyo huyo mtoto. Lakini kusema mtu umezaa halafu hawa anawahubiria wenzake, unajua ilikuwa hivi, si nilijaribu hivi hivi tu, kwanza hata kuzaa ni rahisi tu. Wenzake nao watamani, nao wakazae, halafu warudi, halafu baadaye rudini shuleni. Watu wa ajabu sana. Hatuwezi tukalipeleka taifa hili katika maadili ambayo hayapo. Never. Lakini hawa wanaowatetea wazazi hawazuiliwi. Hizi NGO mbona wanajilipa hela tu, na hao wanaowafadhili kwa ajili ya kuja kupoteza taifa letu, si wakafungue shule za wazazi? Kwani wakifungua shule hapo ya private wote wana watoto wawasomeshe, tutawazuia? Akishafanya hesabu 2 mara 2, kabla hajajibu amwambie mwalimu, nakwenda kunyonyesha kwanza mtoto wangu, namsikia huko analia.
Hizi NGO zikafungue shule za wazazi, sio zilazimishe serikali. Ninatoa pesa ya bure hapa kwa ajili ya kusomesha watoto wanafunzi ambao wameamua kwenda kusoma, halafu nikasomesha na wazazi. Kwa hiyo Mama Salma, mimi nakupongeza, ulilisimama hilo ukalizungumza bungeni. Mama, endelea hivyo hivyo. Sisi wote tuna watoto. Hata kama mimi na mtoto wangu wa kike akapate mimba huko, halafu tena nimpiganie kurudi shuleni, waende wakafanya, halafu wataona kama nitawarudisha shuleni. Ni lazima tufike jamani, ndugu zangu wa Tanzania, hawa wanaotuletea haya mambo msifikiri wanatupenda sana. Wametuletea madawa ya kulevya, watoto wetu na wakuta wanatoa makamasi tu, hawawezi wakalima, hawawezi wakafanya nini, wao wanashangilia. Wametuletea watu kubakana, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, wakati hata ng'ombe hata mbuzi hazijawahi kukosea huo mtindo. Huwezi ukamuona mbuzi. Ninyi wachungaji mmeshawahi kuchunga, umeshawahi kuona hata ng'ombe anakosea au mbuzi au kondoo hata nguruwe au mnyama yoyote? Lakini tunaambiwa sisi wa Tanzania tuwe tunakosea mahali penyewe. Ni ujinga, ni upumbavu. Kwa hiyo ni lazima tufike mahali wa Tanzania tujitambue. Tukaomba fedha wafadhili kwamba angalau tujenge njia nne, wakatupa masharti ya kila aina na fedha wakatunyima. Tukasema tajiri hata ukimnyima anatumia mbinu zake. Tukasema mmetunyima kwa ajili ya kujenga barabara njia nne, sasa ngoja tuwaonyeshe Tanzania tunaweza, tunajenga barabara njia 8. Na ndiyo maana tukatenga bilioni 140 tumeziweka hapa. Ninyi ndugu zangu ni mashahidi. Hizi ni fedha za Watanzania 100%. Tumebana mafisadi, tumezileta hapa. Kwa hiyo mnapoona tunawabana mafisadi, msiwaonee huruma. Maana yake tunarudisha fedha ambazo walizichukua kwa ajili ya wananchi wanyonge ambao ni ninyi. Na hizo fedha ndio tunatengenezea barabara, tunatengenezea vituo vya afya na hospitali, tunaleta madawa na kadhalika. Nataka niwaambie hilo neno la kujiita maskini tulifute kabisa. Nchi yetu ni tajiri, ila tulitaka kuaminishwa na watu waliotaka kututumia sisi kama maskini. Nimeitaja hii baadhi ya miradi niliyoitaja ni matrilioni ya fedha. Saa nyingine huwa nakaa najiuliza, kweli hili limewezekana? Tumeweza. Maana yake kila palipo na nia Mungu yupo. Ndugu zangu wa Tanzania, Mungu yuko pamoja na sisi. Mimi siwezi nikasimama mbele ya watu nikasema haya ni kwa sababu yangu. Mimi ni dereva tu. Lakini pia huwa najiuliza, ikiwa siku moja Mungu akatanichukua, haya watakao kuja watakuja kuyamaliza kweli? Kwa sababu panahitaji moyo. Unafanya hivi huku unatukanwa, lakini inabidi ufanye tu, kwa sababu lengo unafanya kwa ajili ya Watanzania. Inahitaji kujitoa sadaka ya kweli. Na ndiyo maana ninasema kwa dhati namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ninawashukuru sana Watanzania wenzangu kwa kuendelea kuniombea na kunipa moyo, lakini tunamshukuru Mungu kwa kuendelea kulisimamia taifa hili. Nchi yetu imekuwa ya mfano. Watu wanatuogopa sasa. Wapo wanaouliza mnapata wapi pesa? Ninasema pesa zilikuwa kwa mafisadi, sasa zinaenda kwa Watanzania.